Zahanati ya Ndilidau katika kaunti ya Taita Taveta. Kwa muda utoaji wa huduma za matibabu katika zahanati hii ulikumbwa na changamoto sihaba kufuatia ukosefu wa nguvu za umeme. Kulingana na Jacinta Malemba, afisa wa kituo hiki, ilikuwa vigumu kusaidia kina mama kujifungua hasa usiku.
A mother came around 3 a.m. to deliver, and already that whole night there was a blackout. So we came in with a torch actually, being assisted by the security officer. So the mother was not so comfortable with the security officer being there. Yeah, so convincing that mother to cooperate during that procedure, it was so difficult.
Kutumika kwa nishati ya jua kwa ajili ya mashine kama hizi ambazo kwa muda hazikuwa zikifanya kazi, sasa kumeboresha utoaji wa huduma za matibabu.
It is a dream come true for us. We didn't expect it. So when WWF came to tell us they are going to install solar to Ndilidau, we were so joyful.
Tunashukuru walipokuja, tulikaa chini tukafanya semina kuhusu mradi na wakaja wakatuwekea. Tangu watuwekee mradi huu, kwa ule ukweli ni kwamba hakuna shida tunayopata.
After the solar was installed, we are able to use this machine, which provides warmth for the baby. And then if you want to administer oxygen, we also use it. We have used it for the whole month of August. So it has been a smooth running of services, no interruption.
There are things they could not do before. For example, storage or storing of vaccines, even drugs, even doing some of critical surgical operations, being able to do work after dark. I think all that is now possible, and we all know the importance of having a healthy population.
Wagonjwa wanaofika hapa kwa matibabu wanafurahia huduma wanazopata.
Kila kitu kiko sawa. Nimekuwa nimeleta mtoto chanjo. Mwanzo ungekuja upate hamna, uende huko mjini. Hivyo tunafurahia kwa kile ambacho kimefanyika.
Kitambo tukija nikitaka kupima sukari nakuta hakuna stima. Sasa inabidi nirudi. Naandikiwa tu dawa narudi. Lakini saa hii kama leo nimekuja nimehudumiwa vizuri. Nimepimwa hata mara mbili tatu.
Kukumbatiwa kwa kawi ya nishati ya jua ni mojawapo ya njia za kukabiliana na changamoto za ukosefu wa umeme hasa katika maeneo ya mashinani. Dan Kaburu, K24, kutoka kaunti ya Taita Taveta.